Anapewa haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza kupitisha ufalme, naye vita ya zinaa ilimpiga. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema jana ya kwamba unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza pasipo kuwa mzaliwa wa kwanza wa cheo, yaani wa kwanza kuzaliwa, lakini unaweza ukapewa haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza ili upitishe vitu fulani vya ufalme wa Mungu. Daudi ni mtoto kama mwisho kuzaliwa, lakini Mungu aliwekeza vitu vya thamani kwa Daudi, akamjalia kuwa mzaliwa wa kwanza, kuwa juu kuliko wafalme wote wa dunia, na kiti chake cha enzi Mungu alisema kitathibitika milele kama mbingu. Sasa ili Mungu apitishe vitu vikubwa kwa mwanadamu, lazima awe mzaliwa wa kwanza. Kama si wa kuzaliwa, Mungu mwenyewe anamtenga awe mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hiyo unaweza usiwe mzaliwa wa kwanza kwa kuzaliwa, lakini kwa kuwa Mungu ameona kuna vitu vikubwa anataka avipitishe kuvileta duniani kupitia wewe, anakujalia kuwa mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ni vitu vya jinsi ya rohoni. Nilikutafsirishia sana jana namna gani unaweza ukawa mzaliwa wa kwanza, ukawa lango kupitisha vitu tofauti tofauti kupitia Yusufu. Alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa kuzaliwa, alikuwa lango la kwenda Misri la kifamilia, alikuwa ni lango la kiutawala, lakini alikuwa ni lango la kiutumishi. Kuna vitu Mungu aliviweka vingi kwa Yusufu kwa makusudi yake mwenyewe. Kwa hiyo lazima ujikague taratibu vizuri. Usipojua haki zako ni vigumu kuzipata haki zako. Kwa mfano, mtu kama ana kesi na hajasoma masuala ya sheria, anataka ashinde kesi, anatafuta mtu mwenye taaluma ya sheria ili amsaidie kusimama kwenye sheria aweze kushinda kesi. Na Mungu anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako uweze kupewa haki yako. Sasa kuna vitu kishakaa, utajikagua, utajitathmini, utakuja kugundua huo ni lango kubwa, lakini lilikuwa limefungwa. Kwa unaweza ukaingia kwenye mchakato wa kufungua hilo lango ili yale makusudi ya Mungu kuleta duniani yatimie. Lakini ukijihami sana, ukichunga malango yako ili zinaa isipite. Tumeona kwa Yakobo alitengenezewa hila kupitia mila za mjomba wake, lakini tunaona baadaye wake zake walimpa mke kwa sababu aliacha kuzaa. Mila pia ilitumika. Sasa pale katikati kulitokea dhiki ngumu, kwa sababu wakati Lea anazaa, Raheli alipoona hazai aleta ugomvi wa kutosha, akasema nipe watoto au nitakufa mimi. Kwa hiyo ile ilipita kwenye dhiki, katikati ile dhiki ilizalisha zinaa hadi zinaa. Mungu asaidie sana. Kwa kuna wengine wanakutana majaribu mazito. Yale majaribu ni silaha ya miungu Kukuletea tanzi ili utoke uende kwenye zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, umefunga ndoa kabisa ya kanisani, inatokea vita ngumu kwenye hiyo ndoa kwa namna ambayo huwezi kuendelea kwenye hiyo ndoa, alafu ndoa inavunjika. Wakati ndoa imevunjika, inatengeneza wazinzi wawili, kwa sababu mwanamke aliyechika kwenye ndoa kuna wakati atataka tena aolewe, atakuja kupata mume mwingine. Na huyu mwanamume aliyeachwa na mke, kuna wakati atataka kuwa na mke. Sasa imetokea vita kubwa kwenye ndoa, imepigwa, lakini kinachotafutwa sio ndoa kupigwa, ni zinaa ifanyike. Sasa ukishajua wewe ni lango, kuna vitu ambavyo vitatokea, lakini lazima upambane. Nimejifunza kwa Yusufu, zinaa ilimfuata, lakini alipambana mpaka mwisho, hakuanguka. Kwa ukishakuwa lango, lazima uwe na macho ya kuona nyuma ya jaribu kumebebeshwa nini, kwa sababu kuna picha naiona mbele yako, unasema kwa kweli, kwa picha hii huyu mwanamke namwacha, huyu mwanamume namwacha, lakini huoni ni nini kitatokea baada ya miaka 10 kule mbele. Ni kitu ambacho kitakuangusha kama lango, kitakunajisi kama lango, kitakuvuruga kama lango. Kuna vitu vitafungwa, lakini kile kitendo huwa ni lango kubwa muhimu. Kitendo cha kuachika au kitendo cha kuacha, umeshafungua kitu kwenye kizazi, waachane kama wewe ulivyoachana. Kwa hiyo tayari kitendo tu cha kuacha kuachika, ushafungua mlango kwenye kizazi. Lakini baada ya kuachana kuna matokeo yataendelea A, B, C, D mpaka F. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Biblia imesema mtu akitaka kuacha mke, kama mbona inawezekana sawa, lakini akiacha asioe wala yule asiolewe. Sasa niambie, utakaza buti kwa staili? Na anasema wakiachana, yule mwanamke aliyeachwa akipata mume mwingine anazini, na mwanamume naye aliyeachwa akipata mke mwingine anazini. Anasema kama anataka wakae hivyo hivyo kigumegume, lakini wakitafakari kama inawezekana kurudiana, warudiane, inawezekana. Kwa hiyo ukishakuwa lango, vita yako ni kubwa, na kwa sababu hukujijua kama ni lango, unapigwa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma hii Mungu alikuwa ananifundisha vitu vingi vingi na vingi, taratibu, hatua hatua hadi hatua. Akaniambia moja jambo atakalo lishughulikie sana kwako ni zinaa. Na kwa wakati huo sikumuelewa Mungu vizuri, lakini baada ya kuzidi kunifundisha na kunifundisha, ndio nikagundua silaha namba moja ya miungu ya kwetu kwangu ni zinaa. Kwa hiyo katika hilo lango nilipeleka majeshi na ya ziada na ya akiba, kwamba hata majeshi yakishinda yawepo na ya akiba kuzuia kisipite kitu. Na baada ya kusogea kihuduma, ni vitu ambavyo nilikuja kuviona, alafu nilikuwa na staajabu sana. Fikiri wewe ni mwanamume, Lakini mimi ndiye ninayetongozwa na wanawake, na sio wanawake wa kawaida, wa mataifa na mataifa na mataifa mbalimbali, kutoka Afrika Magharibi, kutoka Ulaya. Tena Ulaya ndio wengi kweli kweli, ni wazungu wenye maisha yao wanakutongoza. Hivi tunapokuwa live wanafuatilia kila mtu, kila mtu anafuatilia. Sasa baada ya huu msimu kutokea, Mungu akaniambia nilishakuandaa kwa ajili ya haya majira, kwa hiyo una jibu la kutokea hapa. Lakini kama nisingejipanga vizuri wakati ule, huyu mnayemwona sasa ingekuwa hayupo. Sasa ningekuwa niko Ulaya nakula kuku kwa mrija. Lakini Mungu alinisemesha mapema, wewe ni lango, kuna vitu vitakuja vingi vya aina hiyo, kwa hiyo jiweke vizuri mapema, shughulikia hilo lango na ulifunge kisawasawa, weka na makomeo ya kutosha na vitasa na maloki. Yaani nimeweka makufuli mengine mpaka ijulikane kama ni makufuli. Nachotafuta kisipite kitu cha kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kufundisha kitu ambacho kitatokea, na usiombe kuinuliwa kihuduma wakati hujashughulikia wasifu wako. Aisee, huendi mbali. Kama unataka uinuliwe na Mungu, mwambie Mungu, kwanza nataka tukae ushughulikie misingi ya kwetu vizuri, ikae vizuri, maana ile saa unaanza kuinuliwa ndipo viwango vya juu vya vita vinakufuata. Sasa kama huna maandalizi ya kutosha, yani unaanguka afu unajiona. Watu wanasema mbwa huwa anamfuata chatu kwa yani huku analia, lakini anamfuata, anakamatwa na meza. Nilikuwa najiuliza sana mbele za Bwana, kwa sababu Mungu alikuwa amesemesha vizito na vizito kwa watumishi, kama Mungu, haiwezekani vitu kama hivi, nataka unifundishe nikae chini. Kaniambia twende chuoni, na kuna mahali nilikuwa nafundishwa na Mungu mwenyewe, ananiambia kwenye somo hili umepata degree ya BA, Bachelor of Art. Fikiri ni kitu cha kiroho, lakini napewa majibu ya upande huu. Kwenye somo hili umepata degree ya BA. Sasa niambie mpendwa, hivyo mbinguni hata mtihani darasa la saba tu umeshaufanya au darasa tu la nne ulishaambiwa sasa umefaulu darasa la nne unasonga mbele? Ulishaambiwa kama darasa la saba umefaulu unasonga mbele? Ulimwengu wa roho lazima tunapitishwa kwenye vipimo na vipimo na vipimo taratibu, kwa sababu Mungu hataki aibike. Mungu akimtazama Daudi, akimtazama Yuda, akimtazama Ibrahimu, anajisikia vibaya, anatamani kizazi hiki apate mashujaa ambao wataishinda dhambi mchana kweupe, wataishinda zinaa mchana kweupe. Nimekuambia sio kila mwanamke utamuona ni wa kawaida. Yuko ambaye amevuviwa nguvu za kutisha za zinaa, yaani ukimwangalia unaanza kuanguka, yaani hata hajakusalimia ushaanguka tayari, haikushika mkono mikononi, apeleka machinjio. Maana kuna watu hatukupata muda wa kuangalia viwango vya zinaa katika ulimwengu wa roho, lakini zinaa ina viwango na viwango na viwango na viwango, ina viwango. Yaani kuna wengine wa kawaida kabisa, lakini ukimwangalia uso wake, Yaani kuna zinaa inamwagika kama mvua ya vuli. Ukimwangalia wala. Sasa huyo apite kwenye 18 yako, unaondoka na mafuriko. Mafuriko akija, mpendo, ukishika gugu nakwambia lo. Ukishika tena nasema aisee, sikuwezi kukusaidia. Kwa Mungu anatoka mafundisho kama haya magumu, ili ukanayo usimame nayo. Nimekutana na mwanamke mmoja Mfaransa, alikuwa ni tatizo, yaani alining'ang'ania mpaka nilimbloku, kapumua. Mwingine kutoka Afrika Magharibi, mwingine kutoka Uholanzi, mwingine, yani ni mataifa na mataifa na mataifa. Na Mungu akaniambia, Mzava, jifunze kitu hapo, jifunze nachokiona, ukasaidia watumishi wangu. Shetani akakufuata kwa namna ambavyo akili yako na maarifa yako, kitendo ambacho Yuda alitengenezewa, ushujaa pale uliisha, akajikuta ameanguka, alafu anguko la aibu, kampa mimba mkamwana. Hivyo kesi inazungumzwaje? Yaani CV yake palichafuka kweli kweli. Hivyo watu mjini walikuwa wanazungumziaje Yuda? Heshima aliyokuwa nayo kama lango la kabila, lango la kifalme, amelala na mkamwana akaweka mimba hapo, imetoa mapacha. Ushahidi unasimama mpaka leo. Anakifutaje kile mbele za watu? Kwa hiyo kama umeona kwa Yuda alipitia kitu kama kile, usikae kizembezembe, usikae kihasa. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Sio tu kumkimbia mwanamke, kuna vingine unakimbia kiroho, kwamba Bwana atakupa mbinu na akili za kukimbia kiroho. Unaweza ukaingia kwenye ofisi ukakuta hiyo ofisi imefunikwa na zinaa, inafaa kuzizima, alafu unafanya kazi hapo ndani. Yaani ukiingia ofisini, yaani network yote imeharibika, yote imeharibika. Yaani kutoka ofisini unasema uff, nimepumua. Unaomba tena stamina ya kesho. Mungu asaidie sana. Kuna familia nyingine unaingia kwenye familia tu, mtumishi njoo tuombe, lakini ukiingia kwenye hiyo familia kama hujakaa sawa, unaanguka kabla huduma haijaisha. Umewekwa kwenye huduma, huduma haijaisha, umeanguka na familia hiyo. Sasa ni ndio utumishi. Yaani unawaangalia hivi, yaani si kama unaona vitu, yaani huoni kama ni wanadamu. Yaani unakuta nyumba imefunikwa na zinaa, yaani upako umejaa mpaka umefurika, alafu unatakiwa ukae hapo siku 3, alafu waombee wafunguliwe. Kuna mwingine unambandika mkono, nasikia kuna shati inapanda kama umeme wa TANESCO. Alafu nafuta ulimwengu wa roho kimya kimya, tu naambiwa hakikisha unamchomoa huyo mtu. Fikiri umemgusa, umepigwa na shoti mwili mzima. Unataka saa hiyo hiyo mmalize. Naambia kwenye hali hiyo pambana, hiyo roho ishinde, huyo mtu afunguliwe. Kuna kuambia si vitu vyepesi, na usikimbilie kuombea watu kiharaka haraka. Wako watumishi chipukizi wengi hapa. Usikimbilie kubandika mikono watu haraka haraka. Jifunze kutazama kwanza, hii channel imekaje? Channel nyingine sio za kugusa. Yaani kuna wengine hata nguo yake tu ikikugusa umekwenda na maji, nguo tu ikikugusa umekwenda na maji. Maana hiyo nguo imepelekwa kwa mganga, imepulizwa siku 7 kwa mganga, ina upako umejaa kwenye nguo, nguo tu, alafu ndo unabandika kichwa mkono. Yaani ukitoka hapo leo unazini hii kabisa kabisa, unazina mwanamke, lakini kuna kitu kimekupata, umepiga shoti mahali. Sisi tunapokuwa na huduma kama hizi, tukitoka hapa tunajikunguta kweli kweli.
Najua vita yake wapendwa, si kitu chepesi. Yaani hapa kuna mamiungu ya kila namna yanapambana kuzuia watu wake wasitoke, alafu wanang'ang'ana watoke, si kitu chepesi. Haleluya, haleluya. Hiki ni chakula cha mashujaa, na wewe ni shujaa. Ukitoka hapa ni mtu mwingine, na shetani atajua wewe ni mtu mwingine. Simama juu kwa miguu yako. Tumwabudu Mungu. Tunatamani tupate muda mchache wa kuomba. Leo ni siku yetu ya saba. Kesho tutakuwa na bahasha. Samani kidogo. Kesho tutakuwa na maombi ya bahasha, lakini kuna kitu nakisikia rohoni kinazunguka kila wakati. Bwana akikupa neema wewe kama wewe binafsi, kesho kwenye ile bahasha pamoja na sadaka ya shukrani, lakini ambia Mungu, naweka sadaka ya mzaliwa wa kwanza kama wewe. Unaelewa sawa sawa? Bwana Yesu kama mzaliwa wa kwanza alitolewa sadaka kwenye madhabahu, walikuwa nikiwa natoa njiwa. Hicho kitu nimekisikia kinarudia. Kwa hiyo kama ni mzaliwa wa kwanza na ukisikia rohoni kwenye sadaka ambayo Bwana Yesu, hii ni sadaka ya shukrani, lakini hii kanene kwangu kwamba nimejiweka wakfu kama mzaliwa wa kwanza kwenye madhabahu yako. Achilia sadaka kwenye kujiweka wakfu kwa Bwana kama mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa cheo au mzaliwa wa kwanza kwa haki, mzaliwa wa kwanza yaani utakavyojisikia kupitia somo. Je, una haki gani ya mzaliwa wa kwanza? Itolee sadaka siku ya kesho. Sadaka tolewa kwa imani, ambia Bwana, hii sadaka ni ya shukrani, lakini hii naitoa kama sadaka ya kujiweka wakfu kwako kama mzaliwa wa kwanza, nisipigwe na zinaa. Tumwabudu Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mikono yako kwa uaminifu mbele za Bwana. Haleluya. Yeye ni Bwana, hakuna jambo lolote linalomshinda Yesu. Ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo linalomshinda yeye, hata kutoa na wewe kama mzaliwa wa kwanza.
Tumwabudu Mungu. Sogea huko mbele, sogea hapa chini.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna jambo linalomshinda Mungu, hakuna jambo linalokushinda Bwana, maana wewe ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu. Haleluya, haleluya. Tazama, wewe ni Bwana, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Ninalibariki jina lako,
Ninalibariki jina lako,
ninalitukuza jina lako.
ninalitukuza jina lako.
Wewe ni Mungu wa miungu,
Wewe ni Mungu wa miungu,
huna hukumu katikati ya miungu.
huna hukumu katikati ya miungu.
Tunakubariki jioni ya leo,
Tunakubariki jioni ya leo,
maana ametupa chakula cha mashujaa,
maana umetupa chakula cha mashujaa,
ni siri za ufalme wako.
ni siri za ufalme wako.
Yako mambo ambayo
Yako mambo ambayo
yalikuwa yamesitirika,
yalikuwa yamesitirika,
lakini leo umeyafunua.
lakini leo umeyafunua.
Tunakushukuru Mungu uliye hai.
Tunakushukuru Mungu uliye hai.
Ninasimama kwenye nafasi yangu
Ninasimama kwenye nafasi yangu kama lango, kama lango,
kama lango, kama lango, kwa namna yote ambayo
kwa namna yoyote ambayo umenipa haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza, ninasimama kwenye hiyo nafasi na damu ya Yesu.
umenipa haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza, ninasimama kwenye hiyo nafasi na damu ya Yesu. Ninaomba toba leo, ikiwa kuna mbinu na hila yoyote ambayo imetengenezwa na miungu nikapigwa ulimwengu wa roho, ninaomba toba leo, unisimamishe tena mara ya pili.
Ninaomba toba leo, ikiwa kuna mbinu na hila yoyote ambayo imetengenezwa na miungu ikapigwa ulimwengu wa roho, ninaomba toba leo, unisimamishe tena mara ya pili.
Ikiwa kuna sadaka
Ikiwa kuna sadaka iliyotolewa na mtu yoyote ili kunyang'anya haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, maana Yakobo alinunua haki ya mzaliwa wa kwanza kwa Esau kwa sadaka ya chakula cha dengu na kuapiwa, na ile haki ikawa juu yake.
iliyotolewa na mtu yoyote ili kunyang'anya haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, maana Yakobo alinunua haki ya mzaliwa wa kwanza kwa Esau kwa sadaka ya chakula cha dengo na kuapiwa, na ile haki ikawa juu yake. Ee Mungu uliye hai, ikiwa kuna mahali mtu ametoa sadaka kwenye miungu ya kwao, kwenye miungu ya kiganga,
Ee Mungu uliye hai, ikiwa kuna mahali mtu ametoa sadaka kwenye miungu ya kwao, kwenye miungu ya kiganga, kwenye miungu yoyote, alipeleka sadaka ili kuchukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na akafanikiwa.
kwenye miungu yoyote, alipeleka sadaka ili kuchukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza na akafanikiwa. Nimekuwa duni, nimekuwa dhaifu, kwa sababu ile haki yangu imeondolewa juu yangu.
Nimekuwa duni, nimekuwa dhaifu, kwa sababu ile haki yangu imeondolewa juu yangu.
Ninaomba toba leo na kuachilia damu ya Yesu juu ya kila sadaka, juu ya kila kiapo kilichoapizwa, ikiwa ni mwanafamilia
Ninaomba toba leo na kuachilia damu ya Yesu juu ya kila sadaka, juu ya kila kiapo kilichoapizwa, ikiwa ni mwanafamilia au ni ofisini au kwenye shughuli yoyote, mtu aliyesimama na sadaka kwenye madhabahu akatoa haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, leo nasimama damu ya Yesu, ninaidai haki yangu ya mzaliwa wa kwanza kwa cheo na kwa haki, mahali ambapo Mungu umenisimamisha kama lango, leo narejea kwenye nafasi yangu kwa damu ya Yesu.
au ni ofisini au kwenye shughuli yoyote, mtu alisimama na sadaka kwenye madhabahu akatoa haki yangu ya mzaliwa wa kwanza. Leo nasimama na damu ya Yesu, ninadai haki yangu ya mzaliwa wa kwanza kwa cheo na kwa haki, mahali ambapo Mungu umenisimamisha kama lango, leo narejea kwenye nafasi yangu kwa damu ya Yesu. Ee Mungu uliye hai, nipe macho ya kuona mbinu mbalimbali zilizotengenezwa na kuratibiwa na kuandaliwa.
Ee Mungu uliye hai, nipe macho ya kuona mbinu mbalimbali zilizotengenezwa na kuratibiwa na kuandaliwa,
Maana tumeona kwa Yuda
maana tumeona kwa Yuda alitengenezewa mbinu na Tamari akaanguka kwenye zinaa na mkamwana na akapata na mimba Na vizazi vyake
alitengenezewa mbinu na Tamari akaanguka kwenye zinaa na mkamwana na akapata na mimba na vizazi Likapitishiwa hapo. Ni ushuhuda hata leo. Ee Mungu uliye hai, kwa akili zangu mwenyewe siwezi kushinda hii vita. Kwa ufahamu wangu mwenyewe siwezi kushinda hii vita. Nipe macho ya rohoni, nipe masikio ya rohoni, nipe kutafsiri kinachotokea mbele yangu kinapokuja kwa hila. Ee Mungu uliye hai, ninaomba nguvu zako jioni ya leo, maana umesema mtapokea nguvu atakapoachilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi. Ee Mungu uliye hai, kwa kiwango cha somo ambacho tumetembea siku 7 leo, naomba nguvu zako, maana Bwana Yesu, wewe ni mchungaji wangu, unanichunga, kunipa majani mabichi na kando ya maji ya utulivu unanilaza. Leo nipeleke kando ya maji ya utulivu, nikalale miguuni mwako, uweponi mwako, ukanipe nguvu ya kuishinda vita ya zinaa kwenye nafasi ya lango, au vita yoyote itakayokuja kunitoa kwenye nafasi yangu. Ninaamini Mungu unaweza. Neno lako linasema si kwa nguvu, si kwa uweza, bali kwa Roho Mtakatifu. Naomba nguvu zako jioni ya leo ya kushinda. Giveni nafsi yangu. Hiyo mic ina shida gani?
Hallelujah.
Hebu sasa sikilize. Hebu jiachilie kwa Bwana. Tunakwenda kama Achilia nguvu zako. Ni saa Bwana kuachilia nguvu zake juu yako. Iachilie kwa Bwana, iachilie kwa Bwana, iachilie kwa Bwana, iachilie kwa Bwana. Chochea, Biblia inasema chochea karama yako, chochea karama yako, chochea, chochea. Ni saa ya kuchochea, ni saa ya kuchochea.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Fungua moyo wako, anza kuomba. Muda huu ni wakati wa
Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Iachilie kwa Bwana, iachilie kwa Bwana.
achia moyo wako kuomba.
Nguvu za Mungu ziko hapa,
tunaachilia damu yako
Fungua
nguvu za Mungu
Baba,
moyo wako
ziko hapa.
tunaachilia damu yako Baba, tunaachilia
Kiwango cha mafuriko, kiwango cha
fungua moyo wako saa hii.
damu yako Baba, tunaachilia damu yako juu
mafuriko. Yes.
Usikae kimya, fungua moyo wako sasa.
ya nafsi zetu. Nafsi zetu e Bwana zinakutamani, nafsi zetu e Bwana zinakutamani, nafsi zetu e Bwana zinakutamani katika jioni ya leo.
Sema na Mungu wako aliye hai, sema na Mungu wako aliye hai. Usikae kimya, usikae kimya, mtu wa Mungu.
Nafsi yangu e Baba inakutamani, nafsi yangu e Bwana inakutamani tena jioni ya leo, kama vile e Bwana, kama vile e Bwana yatamanivyo maji ya mto, ndivyo ninavyoitamani neema yako tena jioni ya leo.
Mamlaka ya Mungu aliye hai iko mahali hapa. Mbingu zimefunguka kwa ajili yako, mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Mungu anaheshimu maneno yako. Fungua kinywa chako, omba.
Baba, ninaomba nguvu zako juu yangu e
Fungua kinywa chako, omba.
Jimimina kwa Bwana,
Bwana,
Usikae kimya,
jimimina kwa Bwana,
ninaomba nguvu zako e Bwana
usikae kimya,
jimimina kwa Bwana. Nguvu za Mungu
kwa ajili ya jioni hii ya
usikae
ziko hapa,
leo Baba,
kimya.
nguvu za Mungu ziko hapa.
katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, tunaleta nafsi hizi mbele zako, tunaleta nafsi hizi mbele zako, tunaleta nafsi hizi mbele zako.
Biblia inasema kila mwenye mwenye kiu aje maji bure, kila mwenye kiu aje anywe maji bure, kila mwenye kiu aje maji bure, kila mwenye kiu aje anywe maji bure, kila mwenye kiu, kila mwenye kiu, sawa sawa na kiu yako, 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 sawa sawa na kiu yako.
Kila nafsi ambayo Bwana inatamani jioni ya leo kutana nawe Mungu uliye hai, kila nafsi inayokutamani Mungu uliye hai, kila nafsi inayokutamani Mungu uliye hai, natamani Baba ukaachilie maji ya uzima, ukaachilie maji ya uzima, ukaachilie maji ya uzima ili kutusaidia kushinda kila mtego ambao umewekwa juu yetu, ili tuanguke katika zinaa, ili tuanguke katika zinaa.
Yes. Jiachilie kwa Bwana, jimimina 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 kwa Bwana. Yes, ni saa ya kupokea nguvu za Mungu.
Maana tumejifunza kwa Rubeni alipoanguka katika zinaa, ndugu yake Yuda alikuja akaanguka katika zinaa.
Hii ni saa ya kupokea nguvu za Mungu. Hii ni saa ya kupokea kuabudu. Bwana anasema tukongoje siku ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, yamkini Baba nafsi yangu imetengenezewa mtego, yamkini Baba nafsi yangu imetengenezewa mtego ili nianguke katika zinaa, ili niweze kuanguka katika zinaa.
Bwana amejaa Roho Mtakatifu. Chochea, chochea, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ania madhabahu, ng'ang'ania madhabahu, ng'ang'ania madhabahu, ng'ang'ania madhabahu, ng'ang'ania, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana mbele za Bwana, ng'ang'ana mbele za Bwana.
Leo tunasogea mbele zako, leo tunasogea mbele zako, leo tunasogea mbele zako, leo tunasogea mbele zako, tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu.
Yes.
Fungua kinywa chako,
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, kila nafsi ambayo iko kwenye mtego wa zinaa tunaiachilia damu ya Yesu.
Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu.
Kila nafsi ambayo iko kwenye mtego wa zinaa tunaiachilia damu ya Yesu.
Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ziko hapa.
Kila nafsi ambayo ipo kwenye mazingira ya zinaa katika jina la Yesu tunaiachilia damu Yesu, tunaiachilia damu Yesu, tunaifungua damu Yesu, tunaifungua hii nafsi, tunaifungua hii nafsi, tunaifungua hii nafsi katika jina la Yesu.
Chochea, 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 chochea. Ni saa ya kung'ang'ana, ni saa ya kung'ang'ana, ni saa ya kung'ang'ana, ni saa ya kung'ang'ana. Nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana,
Jina la Yesu, katika
Pokea damu Yesu,
jiachilie kwa Bwana, jiachilie
jina la Yesu, kila
pokea damu Yesu,
kwa Bwana, jiachilie
mbinu zote, mila
pokea damu Yesu,
kwa Bwana.
za ukoo,
damu ya Yesu
Yes.
mila za desturi, kila uharibifu kwenu kuanzia
ikufungue, damu ya Yesu ikufungue,
Sawa sawa na kiu
sasa,
damu ya
yako,
Kwa jina la Yesu. Ninakuja na nguvu ya damu ya Yesu. Kila roho za uharibifu, kila agano la zinaa, kila mamlaka ya kuzimu ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako, kuanzia sasa inapigwa kwa moto, inapigwa kwa moto. Haya, kuanzia sasa iwe chini makata, ako maji, iwe chini makata, kwa jina la Yesu Kristo, chini mauti, chini mauti, chini mauti, chini mauti. Haya, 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 inakupiga kwa moto, inakupiga kwa moto. Haya, iwe chini mauti, iwe chini mauti. Achia nafsi yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Haya, nakuja na moto wa Roho Mtakatifu. Mungu wetu ni moto leo, Mungu wetu ni moto leo. Haya, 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 iwe chini mauti, iwe chini mauti. Ninakuwapeza kuanzia sasa, ninakuwapeza kuanzia saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, kulipuka, haya, kusanya, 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 toka maji, toka maji, toka kwenye kiuno chake, toka kwenye kizazi chake, apole kwenye kucha, ninakuja na moto,